Karibu kwenye In Trending Show kutoka Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori mbalimbali usisahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Tunafahamu kuwa wanamuziki kibao katika hichi kipindi cha uchaguzi wengi wamejiunga na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namuongelea Dr. John Pombe Magufuli, wakiwa wanamuunga mkono kwa kutunga nyimbo mbalimbali, lakini pia kwenda katika kikao cha kamati kuu ya CCM kilichofanyika kule Dodoma, na walifanya maajabu kweli kweli. Wasanii ambao wamemuunga mkono rais ni pamoja na Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Nandy, Zuchu, Mbosso, Rayvanny na wengine kibao. Sasa moja kati ya wasanii ambao yeye kafanya kitu chake cha kitofauti ni Baba Levo. Bana Baba Levo yeye hakuamua kuimbia CCM, lakini ameamua kujiunga yeye na ACT Wazalendo. Ni mwanachama halisi kabisa mwenye damu ambayo inaipenda ACT Wazalendo na anawaamini kinoma noma. Tukiwa tumeenda katika shughuli ya kumkaribisha rasmi Membe katika chama cha ACT Wazalendo, basi tukakutana na Baba Levo na tukasema basi hakuna shida, tuna uwezo bado wa kupiga naye story mbili tatu na tukafahamu mengi kumhusu yeye. Basi tukasema tuanze na hili. Baba Levo, kuna hii kauli ambayo Membe ameitumia kwamba anajua siri za ndani za CCM, zile zote ambazo wanazitumiaga kupata ushindi, na anazileta huku sasa. Wewe hii kauli umeichukuliaje?
Mtu ambaye anajua system zote, anajua system za ushindi, anajua kila kitu. Kwa sisi tumeokota dodo, ACT tumeokota dodo. Yeah. Ile kauli ndio inanipa matumaini kwamba sasa nchi tunachukua, kwamba Membe amesema anazijua mifumo ya ushindi.
Wewe huoni kama hii italeta hatari?
Haya, hatari ya nini? Hatari ya nini? Kama anazijua vitu, kama vitu anavijua italeta hatari gani? Wewe umevurugwa. Hata alete vitu Membe huku kwetu tujue siri wanashindaga shindagaje.
Wasanii wengi wa Tanzania wamemwimbia Magufuli kwa vile vitu ambavyo amefanya. Sasa Baba Levo, wewe kwa nini ukaamua kuimbia ACT Wazalendo?
Ni kweli wasanii wengi wamemuimbia Magufuli kwa kile vitu ambavyo wameona amefanya, na mimi namuimbia Membe na Zitto kwa sababu kuna vitu ambavyo naona wamefanya, na kwa sababu ujio wao ulivyokuja, kwa sababu kuna vitu Magufuli amefanya, kuna vitu hajafanya. So kwa upande wangu mimi sioni kama hatuwezi kurundikana wote sehemu moja, hapana. Kwanza uhuru, watu wawe na amani, wawe na furaha. Hatuna raha sasa hivi, unatembea unahisi kama muda wowote unaenda jela. Tunataka uhuru, tunataka furaha, tunataka amani, ndio tunachokitaka sisi. Niko nao kila siku, mipango naisikia tunapopanga, watu wawe huru, waandishi wa habari wawe huru, mambo yawe yaende vizuri. So for me naona kabisa hii ni sehemu sahihi. I'm happy.
Tunaona kwamba chama cha TLP wameamua kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa aendelee, hivyo wao hawatainua mgombea yoyote. Ila katika kampeni zao watakuwa wakipiga wakisema kwamba watu wamchague Magufuli, lakini katika sekta nyingine huku za wabunge, madiwani, ndipo wao watakuwa wakiwania. Kwako Baba Levo, kwani hii imekaaje?
Waache waende. TLP wako wanne. TLP wako wangapi Tanzania? Wako wanne. Hawafiki 7. Sasa chama kina watu 6, itakusaidia nini? Waache waende. Hichi ndo ACT, ndo chama chenye nguvu. Umeona watu mamia na mamia, maelfu na maelfu. Sasa chama kina watu 6, kingeshindaje sasa?
Kwa hiyo wale hata wangeinua mshindani
Wangeshindaje? Kula 7. Wako wanne ndani ile TLP. Yeah.
Tunaona pia wasanii kibao wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hii unaweza kuisemeaje Baba Levo?
Wamechukua fomu za kugombea, ni sawa. Waache wagombee, kama watapata nafasi watetee watu wao mtaani. Hilo mimi sioni kama kuna shida yoyote.
Unafikiri bunge lenye wasanii tupu litakuwa bunge la namna gani?
Bunge safi tu, kwani wasanii ni nini? Kwani kuwa msanii ni nini? Ndio unakuwa ni mwehu au? Si mtu atakuwa na akili zake timamu. Kuna wasanii wamesoma, wamefanya vizuri, mambo yataenda vizuri tu. Hakuna mambo ya kubagua wasanii si na nini. Mbona kuna watu na matumbo makubwa mle ndani na sio wasanii na wanaongea vitu vya hovyo tu. Ni sawa. Mimi sioni kama hilo tena lina ubaya. Mama Lwakatare alikuwa mbunge na alikuwa anasemea wananchi. Mimi sioni kama hilo lina ubaya wowote. Cha msingi nimeshaona kuna wamerundikana watu kama manyumbu sehemu moja. Wako kama nyumbu. Sawa? Watu 700, 8,000, sio elfu ngapi, ni nyumbu. Na wana dhamira moja au wana akili moja ambayo iko inawazunguka kwenye akili yao kwamba ukishapitishwa tu na chama basi umechukua. Tutakutana nao mtaani. Tutakutana nao mtaani. Si wako 8,000 watarudi 6. Wasanii wakiwa wanaimbia vyama vyao au katazo, kwa sababu ni biashara ya mtu.
Lakini waache maneno ya kashfa, wasikashifu watu personal, na kwa sababu watatengeneza chuki kwa hao watu. Kwa mfano ukimtukana personal, kwa mtukane Zitto, utatengeneza chuki kwa sisi watu wote ambao tunamkubali Zitto. Baada ya siasa kuisha hapa, yakiisha mambo ya siasa, tunarudi sasa zile chuki sasa tunarudi nazo mtaani sasa. Ndio kitu kibaya hicho. Kwa kama mtu anamuimbia, mtu amuimbie. Kwa sababu mbona mimi nimejiimbia MEMBE, MEMBE, jamani MEMBE huyo nimemtukana nani? Basi, au sio bana? Basi, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kumwimbia mtu wake anayemtaka. Basi.
Tumeona pia wachungaji nao wameingia kwenye siasa. Sasa kwenye siasa na mambo ya dini hii imekaaje? Tutawezana kweli?
Ni sawa. Mimi sioni kama hilo tena lina ubaya. Mama Lwakatare alikuwa mbunge na alikuwa anasemea wananchi. Mimi sioni kama hilo lina ubaya wowote. Cha msingi nimeshaona kuna wamerundikana watu kama manyumbu sehemu moja. Wako kama nyumbu. Sawa? Watu 700, 8,000, sio elfu ngapi? Ni nyumbu. Na wana dhamira moja au wana akili moja ambayo iko inawazunguka kwenye akili yao kwamba ukishapitishwa tu na chama basi umechukua. Tutakutana nao mtaani.
Kwa hiyo lazima muwaonyeshe.
Tutakutana nao mtaani. Sio wako 8,000 watarudi 6.
Roma juzi Baba Levo, tunajua wewe na Shilole ni marafiki sana. Sasa leo tunaona uko peke yako. Shilole yuko wapi bana? Mbona leo hatukuoni naye?
Shilole yuko anafanya kazi zake, yuko Arusha. Na Shilole ni CCM, anataka kugombea kupitia CCM. So mimi siwezi kumlazimisha Shilole aje ACT. Nimemshauri, amepokea ushauri wangu, lakini akasema mimi nitakuwa CCM. So namwacha aendelee na mambo yake. So, lakini moto utawakia. Na yeye yuko katika wasanii waliotengeneza tunyimbo nyimbo twa kusifia sifia utopolo. Lakini sasa tunyimbo tote tumefunikwa. Hilo dude la MEMBE ni balaa. Jamani MEMBE huyo MEMBE.
Wanadai UCHEBE hakuwa na hadhi ya kuwa na Shishi. Hii ni kweli Baba Levo? Unajua kipato na
Hadhi ya UCHEBE kuwa na Shilole alikuwa nayo, ameivuruga mwenyewe kumpiga mke wake, mke wake ameamua kumwacha basi. Hiyo UCHEBE ilishaisha hilo. Kashaachana na mke wake, ashatoa talaka, basi mwache aendelee na maisha yake na sisi tuendelee kula makuku shishifudi. Mimi sihusiki na chochote, mimi ndo nilimwambia mpige. Mimi ndo nilimwambia mpige. Mimi ndo nilimwambia mpige.
wanasema Shishi ana ukaribu sana wewe.
Yuko na ukaribu na mimi, ndo nilimwambia UCHEBE ampige Shishi. Kama kaachwa biashara imeisha, imeisha. Mimi nitaka waachane.
Kwa nini?
Kwa sababu wakiendelea kupigana atakuja kumuua, sisi tutakuwa tunapata hela wapi? Shilole anatupa mahela, anatupa pika mamisosi tunakula na vitu kama hivyo.
Kwa nini alianza kumpiga kitambo ukajua?
Yuko anampiga kila siku, miaka na miaka anamzabua tu. Miaka na miaka.
Na ulikuwa unajua? Ulichukua
Tumeshaamua mara zaidi ya mara 50. Tunaamua, lakini sasa imefikia mwisho, enough is enough. Biashara imeisha.
Sasa turudi kwenye swala la UCHEBE Baba Levo. Wewe hili swala unalizungumziaje?
Mambo ya UCHEBE sitaki kuyazungumzia, washaachana na mke wake, biashara imeisha. Unataka mambo ya UCHEBE ya nini?
UCHEBE alikuwa anakuzuia hapa.
Sitaki mambo ya UCHEBE. UCHEBE akashaachwa, biashara imeisha kwa Shishi Food pesa sasa hivi ni kwenda kujigaragaza, kula kujigaragaza. Anayetakiwa kumsamehe ni Shilole, amuombe Shilole msamaha, msamehe tutampokea. Sasa hizo tetesi za uongo. Tetesi mara nyingi vitu vingine vinakuwa ni vya uongo. Shilole apigwe kwa sababu gani? Mimi Shilole sio mpenzi wangu, sio mpenzi wangu, ni dada yangu, ni ndugu yangu. Ukaribu wa Shilole UCHEBE ameukuta, yeye alikuwa yuko huko magereji, ametukuta sisi tuko wa karibu miaka zaidi ya miaka 10 tuko pamoja. Sasa kwa sababu UCHEBE amekuja ndio tuache ukaribu? Hapana.
Kuna video ambayo ilisambaa ambapo ulikuwepo wewe pamoja na Shishi kwenye safari ambayo wewe uliiachia. Hii video ilikuwaje?
Mimi niseme tu ukweli kwamba ile video ambayo tulikuwa naelezea safari kwamba tulikuwa napiga tuta, sio Shilole nilimhadisia kabla, sababu nikamwambia naenda kuifumua, akasema fumua. Na mimi nikafumua. Ile story ni kweli ndio ilikuwa hivyo. Sababu kuna sehemu nilipiga tuta, ni kweli kabisa ziwa lake likatoka wa. Akaniambia akasema bwana hivi unapiga matuta sana mpaka. Nikamwambia basi hii nimeshapata story nitaenda kuwahadisia watu. Akasema nenda kawahadisie. Ndio maana nikaenda kuwahadisia. Yeah. Kwa hiyo UCHEBE kama UCHEBE huwezi kumpiga mke wako eti kwa sababu eti Baba Levo ametoa story. Hasa kwa mwanamke akishakuwa na uchumi usimpige. Na mimi sasa hivi ndo niko natetea kuhakikisha UCHEBE asiende jela kwa sababu akipelekwa mahakamani ni jela.
Juzi kati pia tuliona DUDUBAYA bana aliitisha press na alienda kumuongelea Roma Mkatoliki pamoja na Stamina, lakini pia alimgusia Mange Kimambi, aligusia vitu kadhaa kadhaa pale. Wewe hichi kitendo cha DUDUBAYA kwanza unaweza ukakisemeaje?
DUDUBAYA, usiniambie mambo ya DUDUBAYA. Mimi DUDUBAYA. DUDUBAYA ashavurugikwa. Mimi sitaki mambo ya DUDUBAYA.
Alivurugikwa na nini?
Yaani wala vitu anavyoongea ni mtu ameshavurugikwa.
Alivurugikwa na nini?
Usinitafutie matatizo wewe dada. Basi usiniletee mwanya hapa kuniletea shida mimi kwa DUDUBAYA aje anipige.
Lakini baadaye pia tulikutana na Hamed Said Njiwa ambaye ni mwenyekiti wa kata ya Kilungule na sasa bado kuna nafasi pia anawania ya uongozi. Natamani tupate kusikia mambo machache kutoka kwake, ikiwepo pia kwa nini aliamua kuwa ACT na sio chama kingine. Na inasemekana kwamba aliondoka CUF, ni kipi kilimfanya kutoka yeye CUF na kuhamia ACT Wazalendo? Alafu kwani mzee atafanya jambo gani kubwa akipata nafasi ya uongozi katika kipindi hichi? Alafu kwani hajaona mambo makubwa ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Anafikiri ni jambo gani kubwa ambalo Membe anaweza kulifanya pale atakapopata uongozi?
Imani kabisa na baraka kubwa ya kugombea, kuchukua fomu kugombea udiwani nimepata kwa wazee kutoka mtaa Zomboko bila kuchagua chama. Mimi wanafanya makazi yangu wakati miaka 10 nafanya kazi ya serikali, sikuchagua chama cha mtu. Nilikuwa najali vyama vyote. Na mimi waniamini kama walivyoniamini mtaa wa Zomboko. Nitapochukua fomu ya kugombea udiwani, basi waniamini kata mzima. Kwanza sio nakwenda kuwa mgeni. Nilishakuwa mwenyekiti wa wenyeviti wote kabla Mheshimiwa Mkubwa Fella hajaapishwa kuwa diwani. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo na experience ya kutosha kabisa. Miradi yote ambayo unaiona sasa hivi wananchi katika kata ya Kilungule, mimi ndio niliratibu wa kwanza. Nilimtaka kila mwenyekiti alete kero zake, nini kinamsibu katika mtaa wake. Kata ya Maji nani, mtaa Maji Matitu wakasema shule. Kilungule barabara. Zomboko mfereji unaitwa kwa Shego. Lakini kwa mzungu nao wakawa na barabara zao zile ambazo zinakana kati ya Zomboko na, lakini wewe tulikuwa na barabara kutoka za KM ambayo ilikuwa haiwezi kukatisha wanafunzi kwenda shuleni. Kulikuwa na wakati wa masika ulikuwa hauwezi kuunganisha. Kwa hiyo niliomba ile barabara, sasa hivi gari zinapita, wanafunzi wanakwenda shule. Kwa hili ni ambayo nimeliona, kuna mambo mengi ambayo natakiwa niyafanye ambako hayakufanyika kipindi ambacho nimepokewa kijiti. Ya kwanza kuhakikisha kata yetu inakuwa ina barabara angalau ya lami hata moja. Kwa sasa hivi hatuna hata moja. Lakini pili kuhakikisha ule hivi ambavyo nilivyoviacha vinamaliziwa. Lakini mfano kama shule tumemaliza Maji Matitu. Kamati ya mwisho ya kuiunda kuimalizia kamati kuimalizia shule yetu ya Kilungule ya Maji Matitu, mimi ndio nilikuwa nimesimamia ile kamati mpaka tukaipata, tukaiunda kamati na ikasimamia shule mpaka ikaisha. Kwa hiyo nilisimama pale kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo nina uzoefu, sio naenda kuigiza. Na nawaomba wenye mitaa mingine ili wajue Njiwa ni nani, waende kwenye mtaa kwa Zomboko. Kwa sababu kama nimeharibu watajua Zomboko. Lakini mimi nina imani wakitaka kujua kama mimi ni nani waje Zomboko. Lakini nimefanya nilikuwa mwenyekiti wa serikali mtaa, lakini nilikuwa nafanya kama kata. Kwa hiyo hakuna mtaa ambao haunijui mimi. Na hata wenyewe sisi mweshajua kwamba kumbe upande wa pili kuna mtu anakuja ambaye mtu wa kupiga kazi. Mimi sio mtu wa maneno, mimi sio mtu wa muziki, mimi mtu wa kufanya kazi. Mimi mtu wa kutumwa na wananchi, mtu wa kutumwa na wenye vita serikali za mtaa. Sasa hivi najua kuna wenye vita serikali mtaa wote wamepita Kilungule kupitia CCM. Wasiwe na wasiwasi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali mtaa wa Zomboko nilikuwa na wajumbe wa CCM watatu. Lakini nilikuwa nakwenda nao na tulikuwa tunaheshimiana, tulikuwa tunafanya kazi yetu pamoja na tuliheshimu mpaka tunaondoka kwenye serikali yetu. Ilikuwa hajui kama huyu ni chama gani, huyu ni chama gani. Kwa hiyo vile vile wenye vita serikali mtaa wa kata ya Kilungule wasio na wasiwasi. Mtu wao wa kumtuma yupo, nitakwenda kuhakikisha mawazo ya mitaa yao, hakuna shida. Kwa sababu yule ni mtu wa simple majority. Kwa ni mtu wa watu. Sasa mtu wa watu, mimi nafikiri utabiri unaonekana tu kwamba Membe ni mtu wa watu, na kama unavyojua uchaguzi wa 2015 alichukua fomu, lakini kwa hapa na pale maana yake akawa ametoka, lakini ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anaweza kuchukua nchi, wala si wa kusema labda kuna doubt, hamna doubt yote kuhusu Membe.
Au hiyo kwako imekaje?
Yapo aliyofanya, kwa sababu binadamu hakuna mtu anafanya mabaya akakosa mazuri. Yapo aliyofanya na ndio utaratibu ulivyo wa kiongozi ulivyo. Kwa hiyo kuhitaji kuchukua kijiti mwingine sio maana huyu hafai moja kwa moja. Sio kuna mambo mengine ameyasahau, hata kaichukua anarekebisha. Ndio ilivyo nchi yetu, kwa nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo mimi si doubt kuhusu hilo. Kwamba naamini Membe akija maana atatengeneza pale ambapo yeye amekuwa dhaifu. Mfano, unajua kuna tatizo la mazao. Tuchukua kusini sasa hivi washafilisika. Kusini ilikuwa zao kubwa korosho, washafilisika. Ilikuwa ufuta, washafilisika. Watu wana mazao ya pamba, washafilisika. Yaani hawaelewi wanakwenda wapi. Inawezekana kuna mambo kayafanya mheshimiwa aliyokuwepo Mwanae Magufuli, kuna wengine inawezekana na ameyasahau. Akamsaidia mwenzake, hakuna shida. Wote ni Watanzania tu.